Ngoja nitaanza na swali la wanahabari. Tunavyojua kuwa waandishi wa habari hawa wametoka kituo cha TV kinaitwa televisheni kinaitwa Elimu TV kule Kenya. Na ninavyofahamu pia ni kuwa wako na ofisi Nairobi, lakini wako na ofisi maeneo ya Namanga. Ninavyojua pia ni kuwa walikuwa wamekuja maeneo ya mpakani, lakini nimeona stakabadhi zao kuwa walikuja katika maeneo ya mpakani pale wakihoji watu kuhusu janga hili la corona, na bila kujua kuwa, pasi na kujua kuwa wako katika maeneo gani. Maana mara nyingine sasa pale mpakani kama hujui maeneo ya kimataifa, unaweza kujikuta umeweka mguu katika maeneo tofauti. Kwa hivyo wao wanasema wao kwa kujitetea wanasema walikuwa hawajui kuwa wamekanyaga maeneo gani. Wewe unaweza kuja kanyaga pale, kumbe ukigusa geti unaambiwa umegusa Kenya. Sasa ndio hivyo, sasa ndio wamesema hatukujua, tumekuja tu tuona ni mpakani, masuala mpakani hatuelewi vizuri, lakini hao tumeachia idara ya uhamiaji. Wao ndio wamewaweka nguvuni. Tunasikia wako nao Arusha. Ikifika hapo sasa unangojea idara ile itakavyosema. Wakisema watawa punish, watawafaini, waende zao sawa. Wakisema itakuwa kesi, sasa itakuwa hiyo ni mambo ya kwenda kotini, halafu wataenda kujitetea. Kwa hivyo ikifika pale kuna process ambayo inafuatiliwa na sisi tunaifuatilia kulingana na sheria na desturi za Tanzania. Kwa hivyo tutaachia pale. Maafisa wa idara ya uhamiaji watasema nini baada ya ndugu zetu kujitetea kuwa hawakujua kuwa wako wamekanyaga Tanzania. Unaona kuwa wako katika maeneo mpakani, kumbe wamekanyaga Tanzania. Hiyo ndio kwanza.